Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kajina kangu naitwa Mutanga Mutangalile, na hapa tuko hewani, tuko hewani, tuko live, tuko live.
Mtoro TV.
Ndio tunayoangalia. Wewe unangoja nini kichwa kama ugali bwana? Masjidi Mtoro TV. Ujiko ujiko bwana. Cheki mashehe hawa. Ukitaka habari za dini, ukitaka habari za dini na zote nyingi nyingi nini papa Masjidi Mtoro TV.
Ili tupate kushiriki naye katika jambo hilo. Kwa hiyo tubaki tushuhudie jambo hilo la kheri. Lakini wakati huu sasa, kabla ya ndoa, utaratibu ni kwamba Sheikh Mursalina anachukua details, jina la bwana harusi, la bibi harusi, mahari, mawali, tarehe ya leo, wataishi wapi. Je, bwana harusi ni ndoa yake ya ngapi? Anapiga mathna au anaanza? Hatuwezi kwenda hivi hivi tu kabla hatujavipanga vizuri vitu hivyo. Mawalii wako wapi? Walii. Walii, Maanake hapo ndo kuna kuwaga na kazi hapo. Juzi nimeenda kuombewa sehemu niozeshe. Salam, kif halik? Habari za siku? Karibu bwana. Nikamuuliza, wewe ndo walii? Wewe nani wake? Akasema mimi jirani yake. Ambia mpango huu hatuna huo. Majirani kuozeshana. Jirani yake kivipi? Wakati mtoto anazaliwa mimi nimemuona mama yake hapa katana, baba yake yuko wapi? Hatujui. Lakini mama yake alikuja na wewe ujawa. Kwa hiyo hata kama mnakumbuka siku moja hapa tulifungisha ndoa ikavunjika hapa hapa. Kwa hiyo siku hizi tuko makini hapo bwana, wali muulize na wali nani yake. Msalim Mtume Muhammad. Sasa wakati hayo yanaendelea, tusikae kimya. Mwenyezi Mungu anatutaka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tupatilize kila sekunde yetu iwe ina faida inayoturejea sisi na inamridhisha Mwenyezi Mungu. Niseme tu kwa ufupi nilotaka kuyazungumza huko sasa ni kwamba hebu tujeni na hii desturi aliyotuachia Mtume Muhammad. Nisikilizeni vizuri kidogo, dakika mbili tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema sisi waumini wa dini ya la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni watu bora, ni watu wa ajabu. Kivipi? Anasema mambo yetu yote ni kheri tupu. Inawezekana isipatikane shari katika mambo yetu. Anasema ukiwa ni muumini mwenye kujitambua, mwenye kujielewa, mambo yako yote ni kheri. Kivipi? Kwa sababu sometimes unafanikiwa na sometimes unafeli. Anasema naam, ukifanikiwa shukuru, ukifeli subiri. Msalimu Mtume Muhammad. Niwakumbushe katika miaka ile ya 2000 mwanzoni, mimi nilikuwa nafanya kazi pahala na upenda kujitolea mifano, japokuwa watu wengi wanasema kwa nini unajizungumzia? Bali insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'azir. Vipi nikuzungumzie wewe wakati maisha yako ni yako peke yako? Mimi siyajui, nayazungumza yangu mimi ili nipate kurecall maisha. Nakumbuka wakati nafanya kazi pahala fulani, mimi nilikuwa bosi, alafu mmoja alikuwa dereva wangu. Tukakutana asubuhi, kazi yetu ilikuwa ni kuzurura zurura. Mimi jamani, katika kazi nilizofanya niliwahi kuwa supplier wa kuuza vitu madukani. Niliwahi kufanya kazi hiyo kwa miaka kadhaa. Sasa siku moja tumekutana na mwenzangu, yeye dereva, mimi naandika andika na nini. Tangu kaingia kwenye gari analalamika, leo mimi sijui itakuwaje, watoto namna nilivyoacha huko nyumbani, hali ngumu. Amerudia kulalamika, tumetoka pale Ghana Buguruni, anaendesha yeye gari mpaka kufika hapa Riverside Ubungo. Nikamwambia simamisha gari, akasimamisha. Nikamwambia shuka. Vipi nishuke? Nikamwambia sijazoea kutembea na mtu aliyojiumba mwenyewe, mimi natembea na watu walioumbwa na Mungu. Mnanielewa au nirudie? Vipi sasa? Shuka. Alafu nilikuwa serious, nishamkunjia uso na nina macho makubwa, aliogopa. Nikamwambia shuka. Vipi? Shuka. Mimi si ndo meneja wa gari? Shuka basi.
Vipi kama nitaendesha mwenyewe leo? Na ndio siku naanza kuendesha mwenyewe. Mimi ndo dereva na mimi ndo supplier. Nikamshusha nikamwambia, wewe inawezekana una hatari, si muumini. Umeamka afya njema, umepanda basi kutoka Buza mpaka Buguruni tumekutana, miguu yako mizima, una afya nzuri, figo inapiga, moyo unapiga, damu inatembea inarudi, unapumua, ukionekana umechomekea, unalalamika kwa sababu tu umeamka leo huna pesa. Shuka. Nikamshusha huyo, mimi nikaondoka mwenyewe. Watu wanasema vipi ustazi? Nikamwambia leo dereva na mimi leo ndo bosi. Jioni nikamkuta hapa ananingoja hapa hapa. Vipi bwana? Nikamwambia kosa lako unalijua sana, nimelijua na sitorudia tena. Sasa nikwambie na wewe, ukiamka asubuhi anza kumshukuru Mungu kabla kumlalamikia. Mwaka unakwisha wewe, hebu mshukuru Mungu umeumaliza mwaka. Huenda ukapata nafasi ya kuangalia yale makosa yako ukajipanga upya baadaye. Juzi niliuliza pahala, na sijui ni hapa hapa, ndio kusema mnajijua kwa nini mpaka leo nyie hamjafa pamoja na mimi? Hivi nikikuuliza kwa nini hujafa, wenzio wamekufa. Wiki kama hii kuna watu wenye umri wangu na wako wamekufa, huenda leo hii wanazikwa. Hivi hamna mtu akitoka hapa aenda kuzika? Vidole vile pale vinaenda kuzika. Huyo alokufa kosa lake nini? Wewe ulikuwa hai umepatia wapi? Shukuru uko hai mzee. Uhai ndio nyenzo itakayokufikishia kwenye mafanikio. Tumia vizuri fursa yako. Kwa hiyo ukiamka usiangalie sina hela, pia usiangalie mimi mgonjwa, angalia umeamka, mwambie Mwenyezi Mungu kama alivyotufundisha Mtume Muhammad, alhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uhai tena baada ya kuwa alituua. Unajua ukilala unakwenda kufa, eh? Qur'ani inasemaje? Si mmehifadhi Qur'ani? Allahu yatawaffa al-anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku alladhi qada 'alayha al-mauta wa yursilu al-ukhra ila ajalin musamma. Aya. Mungu anasema yeye Allah ndiye ambaye anawaua watu usingizini, na yeye ndio ambaye anawapa watu uhai wengine ambao hajakadiria kufa usingizini. Mzee pale ulipokwenda kulala ukavaa nguo ya kulalia ile inaitwa pajama, na mwanamke akavaa night dress, zile ndio sanda za mwanzo, nguo za kulalia zile. Kwa hiyo unajifisha mwenyewe zile, afa unazima taa unalala. Kipindi ulicholala Mungu anasema umekufa. Ikiwa mchezo umekwisha, roho hairudishi tena. Watu wataamka wanakwenda kukuosha na kukutia sanda na kukuzika na kukupikia na mapirau. Lakini ikiwa bado Mwenyezi Mungu anakupenda, anakurudishia roho yako ili uendelee sasa kupiga maktaimu. Sema alhamdulillah, sema alhamdulillah, tena alhamdulillah, tena alhamdulillah. Tuanze upya, tuje na desturi ya kushukuru zaidi kuliko kulalamika, ili tuingie katika kheri. Tunaozesha, na baada ya hapo inshallah tutafanya dua. Na leo nimepokea simu nyingi za watu kutoka sehemu mbalimbali duniani ikiwemo na humu Tanzania, wanasema watu wa Kichangani dua zenu zinakubalika sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tushirikiane nao katika kumuomba Mwenyezi Mungu ili awaondoshe changamoto zao na zetu.
Hello, hello. Naitwa Rashid Mwishe Saidi wa Mzange, Mzaramu halisi sketi na blouse. Nasemaje, usisahau kusubscribe, usisahau kucomment, usisahau kulike na Masjid Mtoro. Hello, hello. Asante. Ila kingine, ujumbe wangu nasemaje? Watoto wa Kiislamu, ukiwa mtu wa Kiislamu, ukiwa ni Muislamu, basi swali. Swala ni muhimu sana. Swala ni moja kumkumbuka Mwenyezi Mungu wako. Usisubiri kuswaliwa, usingoje mpaka ufariki dunia afu tukakuswalia. Sio vyema. Swali ndugu yangu. Hello, hello, swala ni muhimu. We vipi? Swali wewe, wewe wa wapi? Hello, hello, swala muhimu. Asante.
Hii ni Mtoro TV.